Naitwa Francis Mageta Otaigo. Najisikia furaha sana kupata hati, maana ilikuwa sio virahisi. Kwa hiyo na mimi naona furaha sana kupata kirahisi hivi hivi, kwa sababu hii serikali ya mama mimi naielewa sana, kwa sababu shaenda huku mara lipa hivi mara fanya hivi, lakini kidogo wanatoa ushirikiano. Kwa hiyo pale unapokuwa umekosea wanakuelekeza ndio unafanikisha hivyo. Kwa hiyo unapokuwa una hati kidogo, hata migogoro ile hapa na pale inakuwa sio virahisi. Ndio maana ukiwa na hati kidogo usumbufu ule unakuwa hamna. Baina hata majirani, mambo kama hayo.
Jina langu naitwa Rosemary Onesmo Mayunga, diwani wa kata ya Pasiansi. Tunapongeza serikali yetu kwamba ni serikali iliyosikivu, ina utayari wa kuhudumia wananchi wao, ina utayari wa kusogeza huduma kwa wananchi, kwa sababu wananchi hao walikuwa wanafuata huduma, wanatembea, wanarudi. Lakini kwenye hili kwa kweli tunaipongeza sana serikali yetu. Alafu kingine niipongeze Wizara ya Ardhi kwa jinsi ambavyo imeandaa utaratibu wa kuzunguka kuwafuata wananchi, kusikiza kero na kuzitatua, hata kama sio kuzimaliza, lakini kuzitatua kwa wakati mwafaka. Sasa hivi huu mpango wa kwenda kata kwa kata imewapa imani kubwa sana wananchi kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na pia nishukuru, niwapongeze sana wataalamu wa idara ya ardhi. Ukweli wanajitahidi sana sasa hivi na wanafanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba wamesikiza kero zote kwa ufasaha na kuzitatua zote ambazo kwa zimeshindikana. Nipongeze mkuu wa idara wa Ilemela, halmashauri ya Ilemela na wataalamu wengine wote wa ardhi kwa usikivu wao.
Naitwa Happiness Mtutwa, ni kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Mwanza. Leo tuko kata ya Pasiansi, tunaendelea na kliniki za ardhi kwa ajili ya wananchi wenye kero, malalamiko na migogoro ya ardhi kwenye kata hii. Kwa mwezi mara nyingi tuna watu zaidi ya 1000 ambao tunawahudumia kwenye ofisi zetu mbalimbali. Kwa hiyo tuliona watu wote hawa tukiwa tunasubiri watufikie, watufate ofisini, huduma zinakuwa sio bora sana. Ili kuboresha huduma tukaona tuanzishe hizi kliniki kwa kuwafikishia huduma kwa karibu, na ndivyo tulivyoanza kata kwa kata. Mnakumbuka tulianza kata ya Ilemela kwa manispaa hii ya Ilemela, na baadaye tulifanya Kawekamo na tulifanya pia Nyamanoro. Leo tuko hapa Pasiansi na wiki ijayo tunaendelea na kata zingine. Lengo tunatamani kila mwananchi mwenye kero inayohusiana na ardhi tuitatue, na wenye migogoro pia tunatafuta suluhu, lakini wenye malalamiko tunayamaliza kabisa, kwa sababu tulibaini wananchi wetu wengi changamoto yao kubwa ni kupata hati, na ndio maana umeona kwenye hizi kliniki tunajitahidi kwamba tuwepo kwa maana ya kamishna mwenyewe wa ardhi, lakini na msajili, kuhakikisha kwamba yale malalamiko madogo madogo ambayo mtu alikuwa ni changamoto ya hati tu apate hati yake. Na ndio maana mmeona kila Ijumaa tunawafikishia hati zao kwenye kata, tunawapigia simu, tunawatumia message ili wafike kuzichukua, kwa sababu kila mtu anaikalia ardhi, anaitumia ardhi, anaijua ardhi. Wakati mwingine kila mtu anafikia anaweza akafanya chochote. Kwa hiyo tumeendelea kutoa elimu kuhusiana na kuendeleza maeneo ya watu, kila mtu aendeleze eneo lake kwa mujibu wa sheria, lakini wachukue, waombe vibali vya ujenzi, na tumeendelea kuboresha huduma zetu kwa kweli na kuhakikishia kwamba kila anayehitaji huduma ya msingi anapata. Kwa hiyo niseme kliniki za ardhi zimekuwa na mafanikio makubwa, wananchi wengi wamepata elimu za masuala ya ardhi, wananchi wengi wamehudumiwa. Kero nyingi kwa kweli tumezimaliza.